Najifunza utumishi kwa nguvu. Haya ni maelekezo nilionayo mimi, mambo ya kufanya yananisaidia sana. Haleluya. Nimesoma hiyo sita au ndo nimeelezea kabla ya kusoma? Haya, tusome moja, mbili, tatu. Aha. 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 Umeona eh? Aha, endelea. Aha. Huo ni mstari wa ngapi? Wa pili. Ehe, soma mpaka wa nne. Ehe. Aha. Eh. Aha. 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 Eh. Maana yake nini sasa? Aha. Aha. Kwa hiyo tusijue unatoka shilingi ngapi kwenye michango, tafanyeje? Maneno yaliyoko juu kabla hajasema mstari wa chini ni ya muhimu. Kwa lengo, sema lengo. Kinachopimwa pale sio utoaji, ni nia ya mtoaji, sawa eh? Kwa lengo, okay. Unaweza ukatoa sadaka inaonekana na lengo lako sio kuonekana. Inawezekana eh? Kwa kinachoponywa ni nini pale? Lengo. Lakini unaweza ukatoa kwa lengo la kuonekana. Hivi unajua kwa nini Wakristo wengi kwenye kikapu wanaweka hela kidogo, lakini ukiwachangisha wanatoa hela nyingi? Yaani ukuaji kwenye kanisa ni ukifika sehemu ya michango ni sawa sawa na inayowekwa. Unaweza kuelewa watu wamepona. Kwenye kikapu unaweka 5,000. 5,000. Kwenye mchango nitatoa 150,000. Hapo apostol ataona. Hapo na watu wengine wao wataona, ah, mtoaji. Wasikia wow. Biblia inasema umekwisha kupata nini? Hapo hapo yani. Kwa hiyo ni hasara eh? Eh? Kama sababu ni kuonekana na watu ni hasara. Unless kama wanafanya kama wanasiasa, kwa sababu wanasiasa sababu yao ni kuonekana na watu. Hiyo ndio intention. Ndio maana wakienda kutoa misaada wanaenda na nini? Makamera makubwa. Actually makampuni yanafanya hivyo kwa sababu ni policy. Inaitwa nini? Corporate social responsibility. Hiyo ni policy za makampuni. Lakini kwa mwamini, mwamini sio kampuni. Utoaji wa mwamini sio CSR, sio corporate social responsibility. Sio kwenda kutoa kusudi utazamwe na watu. No. No. Unatoa kwa sababu ni mwenendo wako wa upendo. Haleluya. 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 Lakini wanasiasa sio mwenendo wa upendo. Na kanisa halitaki kufanya kama wanasiasa. Why? We are not political organization. We are spiritual people. Sisi ni watu wa rohoni. Sawa eh? Tupo mpaka hapo. Umeelewa? Bado kuna watu wanaendaga kusaidia yatima na kamera. Bado. JFG wapo? Haleluya. Haleluya. Yaani just do with good sense. Tuko mpaka hapo eh? Yeah. Kuliko unatoa bora basi weka kumbukumbu zako. Lakini sasa unapiga post kwenye social media. Jamani tujitahidi na unaweka na mstari. Yesu alisema nilikuja kwenu nikiwa na njaa. Mstari yenyewe yote umechukua nje ya context. Haleluya. Tuko mpaka hapo. Yeah. Yeah. Kwa endeleeni kutoa, lakini angalieni lengo lenu la kutoa. Galatia 1:16, 10, 1:10. Galatia 1:10. Sifa za watu. Sifa za watu. Galatia 1:10. Paulo alikuwa anasema mambo ya msingi sana hapa.
Unajua, ngoja niwaambie, unajua kwa nini nasema haya maneno, tuangalie kidogo sio sifa za watu. Do you know ya kwamba kuna watu wasiposifiwa they run mad? Wanachanganyikiwa kabisa. Eh? Mwae kusikia mtu analalamika kila anachokifanya haoni. Eh? Kwa nini unafanya? Ili uone? Alafu kwa bahati mbaya ameshindwa kuona. Au kwa bahati nzuri. Kila anachofanya haoni. Na watu wanaanza kufa na maumivu. Wadada. Niwaacha au niendelee? Endelea kidogo eh? Anavaa kabisa, asema fulani akiniona. Alafu kwa bahati mbaya hakukuona. Alafu anaenda anasema hivi, unaenda unavua hiyo nguo kwa hasira unatupa kule. Alafu anaona mtu amefura wiki nzima. Shida nini? Jumapili alivaa nguo, kakutana na mtu akumwambia, umependeza. Sasa mtu alikuwa na mambo mengi, anaweza kana stress zake zimemkamata hapo. Unataka kuambia umependeza, kapita, umepita, hola. Haoni nimevaa nguo mpya. Kwa hiyo Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua Bwana na asifiwe yani. Lakini hapa na mimi nataka kusifiwa. Unaenda nyumbani huwezi kula. Shida nini? Hamna. Kumbe ipo jamani. Sifa. Sifa za watu. Sifa za watu. Unaweza ukapona hilo eneo eh? Eti wanawake mnaweza kupona au mtaendelea? Bwana ape nguvu. Eh? Mmepona? Sababu mtu anaweza akaja hapa anawaza wanafunzi wake 40. Awaze na sketi yako. Ana wanafunzi 20 huko kichwani ana rotate, sijawapigia simu wiki hii, anawaza ripoti baada ya ibada. Alafu wataka kuwaze na wewe ulivyovaa, ulivyopigia ngoma ime. Ila jamani, wanaume jitahidini katika moyo wa upendo kuwapa compliment, hasa wale walio katika safari ya kuelekea kwenye nani. Mafikiri mmenielewa. Kwa hiyo jitahidi jamani. Kumwambia umependeza eh? Tu siku hiyo anakula vizuri, anajitoa na out kabisa. Sasa ameambia umependeza. Kaniona? Naenda kwenye kioo na hakikisha mimi. Bwana asifiwe wanawake. Mbona hamtaki Bwana asifiwe? Hamtaki msifu basi wanaume Bwana asifiwe. Bwana, nyie hamna shida. Nyie hilo eneo mmevuka. Sijui mlivushwa tangu tumboni mama zenu. Kwa hiyo utaniambia unajua kuna wanawake wakiwa tu wanalishwa sifa wangenenepa. Yaani asifiwe mchana jioni kama dozi. Asahau kula kabisa. Na ndio maana wengine wanateseka hata na unene, wanateseka na wembamba. Anajitahidi kuhakikisha anafurahisha watu. Mtu mmoja tu anamwambia, nasikiliza sasa. Watu ambao wanapenda sana kuongea tena vibaya juu ya maonekano wa watu ni wanawake tena. Yaani anaweza akakasa, mwenzangu unakula nini? Wao wenyewe hawapendi kuambiwa hivyo, ile ndo wanaambiana. Ni nini lakini? Muulize una wanafunzi wangapi? Sio mwenzangu. Haleluya. Haleluya. Najiwazia eh? Yesu anawapenda jamani. Alikufa kwa ajili yenu. Sawa. Wagalatia 1:10.
Unaonaje siku ukipendeza kwa ajili ya kupendeza? Yaani unapendeza kwa ajili ya kupendeza. Haina string attack. Haina, yaani umeamua kupendeza kwa lengo la kupendeza, sio uonekane. Unaonaje hiyo? Ili tu sema wow, I look good enough. Sio I'll be seen good. Hivi unajua wanawake wengi wanaotembea nusu uchi ni kwa sababu they want to be looked. Looked. Hiyo ni sifa za nini? Za wanadamu. Ukuta mwanaume ametembea na mdada, nguo imeishia wapi, lakini yeye ametundika nguo vizuri, suti, amemaliza kama yote. Oh. Nafikiri umenielewa hapo. Wanaume mmenielewa? Wanawake mmenielewa? Au bado mnatafakari? Huo nao ni ujumbe wa Bwana. Haleluya. Roho anasema na wanawake waziwazi kabisa. Warumi moja, Galatia 1:10. Galatia 1:10.
Maana sasa je, ni wanadamu nao washawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Unaona Paulo anachosema eh? Lengo lilikuwa ni kuwapendeza wanadamu, unaacha kuwa mtumwa wa Kristo. Sawa? Na unajua anaandika hapa in defense of the gospel. Anaandika akitetea Injili. Kwa hiyo inaonekana kuwapendeza wanadamu inaweza kumfanya mtu akaacha Injili. Si ndio? Inaweza ikafanya nini? Ikamfanya mtu akaanza injili, akaacha kuhubiri Injili kabisa. Kuwapendeza wanadamu. Umejiuliza kwa nini watu wengi wakisema wakitaka kubadilisha ujumbe wao kuanza kuhubiri kwa wanasemaje? Sasa itakuwaje? Mara nyingi hawamwazi Mungu. Wanawaza nani? Watu na watu hao wote. Nianze kuambia niliwadanganya. Na ngoja niwaambie sio kazi rahisi. Ukiwaambia uliodanganya, mshukuru Mungu kama atabaki nusu. Wakibaki nusu, ushawishi mkubwa sana. Wanakata. Wanakata kabisa. Wanakimbia. Watu hawapendi vitu vipya. Ndio maana ukiwaambia mtu kitu ambacho hujawahi kumwambia anasema mafundisho nini? Mageni, hajawahi kuambia na mtu mwingine. Unamwonyesha kwenye Biblia lakini bado ni mageni. Unamsomea Warumi, mageni. Unapita Tito, bado mageni. Unamwambia Ibrahim alihesabiwa haki kwa imani na yenyewe bado ni ngeni. Sasa umemaliza Biblia ndio, Mwanzo mpaka Ufunuo. Ndio. Lakini haya anasema ni mageni. Umeelewa inapokuwa eh? Kwa watu wanajengea ngome mambo yao yasipate vitu hivyo. Kwa Paulo actually unaona kabisa sio tu kwenye Wagalatia tumeona hapo hapo Petro. Petro mwenyewe alichukuliwa na unafiki kabisa. Alifanya unafiki sababu ya kuogopa watu. Kuogopa watu. Kwa hiyo alikuwa anataka sifa za watu, ndio maana akaogopa, hataki kuwakosea. Kwa watu wanaenda Galatia wanamkuta Petro wakati Wayahudi hawapo, anakula msosi na mataifa kabisa. Unajua kwa Wayahudi ni issue. Wanakula msosi na mataifa, kula chakula na enjoy maisha. Alafu wakaja watu kutoka Yerusalemu, unahama guest. Unahamia guest mpya ambao hamjichanganyi na mataifa. Kula, naanza chakula Petro. Sema unafiki. Mtumishi wa Mungu Petro alifanya unafiki. Kumbe watumishi ndio watu wakamilifu sana, eh? Wanaweza kufanya unafiki. Maana kuna watu mtumishi akikosea ni kama vile ameacha wokovu. Haleluya. Kwa hiyo anasema Paulo anasema guide inayomlinda yeye asifanye mafundisho ya uongo ni nini? Kutotaka kuwapendezesha wanadamu. Wewe nikwambie ukweli kabisa. Kuhusiana na kuwapendeza wanadamu. Do you know, unaweza ukasema kitu leo kafurahisha watu, kesho ukaambia ulikosea. Na wakakumind sana.
Okay, kama walifurahia wakati unasema, kesho nageuzaje? Imagine uliwafundisha watu kwamba baraka ya Ibrahim ni hela, na umepiga semina na CD kabisa ya Unlimited Breakthrough, huko hela zilipigwa kama zote. Sawa, baraka ya Ibrahim ni nini? Ni hela, mpunga. Alafu baadaye naambia haikuwa sawa, nilikuwa sijasoma vizuri, na walikuja watu 500 kwenye semina na nikawadanganya na wakanishangilia na hela wakatoa na CD nimewauzia. Tukakusanya milioni 3 kwenye semina moja ya masaa mawili, lakini tukawadanganya. Alafu kesho unasimama kuwaambia nilikosea. Hawashukuru hata kwamba you are honest. Wanakukatilia baharini. Ukifanya semina nyingine kutoka 500 wakaja 30. Ina maana nini? Waliambiana, mwanangu jamani, afundisha siku hizi mafundisho mageni. Yale ya uongo nilifundisha mimi. Mimi nakurekebisha. Lakini hutaki marekebisho. Unataka kukomaa na kile kilichokosewa. Kwamba unamaanisha wanadamu rahisi kuelewa uongo kuliko ukweli. Umeelewa? Imagine nikianza kuhubiri uongo hapa, kuna watu wataanza kunielewa hapa. Hapa hivi. Acha kujiaminisha wewe. Utanyang'anya mic eh? Labda mnyang'anye mic. Hapo nitakuwa mmeniziba mdomo. Yote. Unajua bwana, nilikuwa naongea na mke wangu juzi akawa ananichekesha hapa. Anasema, unajua baraka za Ibrahim zinachekesha kwanza. Sasa watu baraka za Ibrahim kwa utajiri tu wa Ibrahim. Yenyewe ukiiga unakuwa mwizi. Ukimwiga Ibrahim unakuwa jambazi. Nazungumza sio imani ya Ibrahim, mwenendo wa Ibrahim kwenye kupata mali. Hivi unajua mpunga wake mkuu umetoka wapi? Skendo. Kadanganya, mke akachukuliwa. Alipochukuliwa, matukio yalipoanza kwa wafalme, ukimchukua mke wa mtu, msamaha wake ni msururu wa mifugo, wanapewa mpaka mashamba. Samehe, samehe Ibrahim. Ya, ni makosa ya kwake, ila kanuni ya kifalme lazima umlipe. Kwa anatoka ana ng'ombe 300, anaondoka akiwa na ng'ombe 600. Alafu alikuwa hapewi tu ng'ombe na wafanyakazi. Unamkubali Ibrahim kwa namna hiyo? Anafaa kuwa baba yako utajiri au baba yako wa imani? Abaki baba yako wa imani. Ukiiga kwa kwingine unakuwa mwizi. Ndio maana sasa anasema angalia Ibrahim akatoka ametajirika sana. Angalia 12 Bwana alimuita. In fact alikuwa na hela tayari, alikuwa na mpunga wake, alikuwa na mali zake tu vizuri. Sawa. Kwa Bwana hakumuita awe tajiri. Kwa kama ni kupata, alikuwa anajua njia zake za panya, za nini, za kupata. Alafu ukiingia hapa mzee, unaona tu skendo yake inaandikwa ya kwanza, kaenda Misri. Kaenda Misri, imezingua. Imezingua nini? Kaja na mamluki. Hata Isaka. Isaka naye vile vile kama baba yake. Sasa ilaana za ukoo. Hapa anasema hivi, unaona Bwana inaitwa nini? Hiyo ni divine nini? Ile ya mtu kukupa. Anasema Biblia inasema utajiri wa mataifa utakujilia. Divine favor, thank you. Kwa tayari ya nini? Divine favor. Hapa anasema kama Ibrahimu alivyofanywa divine favor na Farao, sijui Abimeleki, sijui nani, na wewe ufanywe divine favor. Maana yake anza kudanganya na wewe. Chukua mke wako mpeleke sehemu, useme dada yako. Alafu kumbe mwenyewe hata hana hela ya kukupa. Unaweza ukaacha akakuta hamnazo. Na anaweza akauchukua na asirudishiwe na usiwe chochote. Kumwiga Ibrahim ni noma. Watu wanataka kuiga, unajua Ibrahim ndiye alianza kutoa fungu la 10. Kwa ni baba yetu tumuige. Okay, alitoa fungu la 10 la ng'ombe zake. Angalia huni aliyofanya kwanza.
Ameenda akaua watu huko, kapigana, kateka nyara, kaja na mimali kibao. Alipokuja kagawa hizo, amegawa alizofanya nini? Alizo nyara, sema nyara. Kwa fungu la 10 la kwanza la Ibrahim lilikuwa ni nini? Ah, naye kateke nyara. Eh? Unyang'anyi wa kutumia silaha, armed robbery. Unamwiga Ibrahim kila kitu. Koma, Ibrahim ni baba yetu wa imani, baki na imani. Makorokoro mengine utakuja kupata taabu sana. Ndio maana wale wanaitwa wazee wa imani, baki kwenye imani. Ukianza kuiga lifestyle zao utaoa wake wengi. Na unasikia kabisa wewe mwanamke unasikia mtu anajisifia Ibrahim au Suleiman na utajiri wake. Iko siku. Iko siku atajisifia na uwezo wake wa kuwa wake wengi. Utapenda? Mpeleke kabisa, mwambie mume wangu tusome mpaka kwenye ubatili. Tusome mpaka kwenye ubatili, usiishie kwenye wafalme. Mpeleke mpaka kwenye ubatili. Sasa unajua atasema mambo yote ni nini? Ni ubatili mtupu. Nini? Hizo mali, huo wako wake wengi ni ubatili nini? Mtupu. Kwa hiyo kuridhika kuko wapi? Ndani ya Kristo. Unakuwa umemponya mmeo. Mwambie akomae na Suleiman. Hiyo ndo namna ya kusoma Agano la Kale. Ukisoma kwa jicho la kiuchumi, unaweza kuita unasoma kwa jicho la kindoa pia. Wanaosomaga habari za Ibrahim na Suleiman kwa jicho la kiuchumi, kuna siku atakuja kusoma kwa jicho la ndoa. Umesikia? Tunaenda taratibu tu na unaloea mpaka unafika. Tulikuwa wapi jamani? Mbona tunaenda mbali hivi? Eh? Kwa sifa za watu, si ndio eh? Ah, kwa nilikuwa nazungumza sifa za watu. Unajua last event iliyofanya Arusha ilikuwa na sifa. Sema sifa. Sifa za watu. Kwanza ilikuwa ni standard event ya Arusha, standard. Kuna watu wanajua ku rate events za Arusha, ni wataalamu. Wakija waje kujifunza, waje kuangalia. Alafu mpaka pia sema mwanangu, ile ilikuwa standard. Watu walikaa kwenye viti, hawakutoka toka nje. Watu walikuwa yani protocol ilikuwa imekaa vizuri, standard. Standard. Ilikuwa na mambo machache lakini standard. Shule standard. Neno limepigwa sio la kawaida, standard. Alafu kesho uliambia ilikuwa ni fake. Kama ukitaka kuwafurahisha, huwezi kuacha. Utapiga the same. Utatoka unlimited tena kidogo ilitusumbua kwa sababu tulipiga unlimited breakthrough season 2. Tulipokupiga 2 ikawa 2 2 2. Ikawa ndio mwisho. Ukipenda sifa za watu, you will never serve God. Ni ngumu. Unajua kwa nini? God is only a person ambayo yuko very predictable. Aikwambia ni no, no yake ni ya milele. Imeisha. Lakini mwanadamu leo kabla hajawa kwenye ndoa na maneno yake, akiingia kwenye ndoa anakuwa badilika. Mtu anakuambia mimi ni partner wa huduma hii maisha yangu yote, akiwa single. Akioa anamwamke mwenye mkono wa birika, atakapomsumbua sasa. Sasa mtumishi, mimi naona tutakuwa tunatoa kila baada ya miezi mitatu. Baada sasa mtumishi naona lakini nini? Tayari kuna mtu kaingia hapo. Okay. Mungu anaweza kubadilika namna hiyo? God doesn't change. So always serve God. Always do what? Serve God. Ukiserve God, you will do what is right even if it is wrong mbele ya macho ya watu. Ndio maana ya kumtumikia Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana juzi nikaambia hivi, ukimuita Yesu Bwana wako, maana yake neno lake ndio linakuwa la mwisho. Sio maneno ya mtaani. Wangapi hapa Yesu ni Bwana wao? Una uhakika? Una uhakika? Sasa ukiniambia ndio mimi nitakataje? Sinaamini tu maneno yako au? Haleluya. Tumeshaelewa mpaka hapo eh? Yeah, hapa nina nusu saa sasa. Na upepo umeanza kuja. Haleluya. Kwa tumesha angalia Warumi 13. Kwa kwenye 13:1-3 nikupo.
Kupongezwa, tumeshaelezea hiyo. Warumi 13:1-3 ni kupongezwa, kupongezwa. Zaburi ya 103 mstari wa 20. Angalia neno bless sasa. Hiyo neno bless limetumika pale. Zaburi ya 103 mstari wa 20 imetumika neno bless. Zaburi ya 104 mstari wa 4 imetumika bless Kiingereza, lakini ni sifa au kumhimidi. Kumhimidi. Tumeshaeleza maana ya context ya hiyo. Kuhimidi ni kusifu. Kusifu. Luka 1:46. Naomba tuangalie na hili neno pia. Luka 1:46. Luka 1:46. Naomba tusomee hiyo. Luka 1:46.
1:46. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana.
Moyo wangu wafanya nini? Mariamu anasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Neno kumwadhimisha actually Kiingereza chake ni neno gani? Ni neno magnify. Okay. Wangapi anajua magnifying lens? Magnifying lens. Inafanya nini? Inafanya nini? Inakuza. Inakuza. Kweli. Ngoja kwanza twende taratibu. Twende tuanze na wangapi anajua darubini au hadubini? Darubini na hadubini tofauti eh? Okay. Darubini ile mnatumia hospitalini inaitwa hadubini. Darubini. Hadubini, microscope. Wangapi wanajua microscope? Okay. Unatumia kufanya nini microscope? Uweze kuangalia vitu vidogo vidogo sana, microbes. Si ndio eh? Sawa. Unapoangalia microbes inafanya kazi gani? Inatumia nini? Magnifying lenses. Okay. Naomba niulize, amoeba anaongezeka ukubwa kwa sababu unamuona mkubwa? Eh? Kwa anakuaje mkubwa? Anakuwa magnified. Kwa nani anamuona mkubwa? Kwa kumagnify akifanyi kile kitu kiwe kikubwa. Kinafanya mbele za macho yako ionekane kwa ukubwa. Unapomtukuza Mungu, unapomagnify Mungu, au unapomwadhimisha Mungu, kumagnify, when you are magnifying God, are you making God bigger? No. God is becoming bigger in your eyes or in the eyes of those who are hearing. Mungu anakuwa mkubwa au anachukuliwa mkubwa mbele za macho ya yule anayefanya nini? Anayesikia. Nimetaja kusikia masikio alafu macho na kusikia. Kwa hiyo kama ulikuwa unamchukulia Mungu namna fulani, unapoelezewa zaidi, anapotukuzwa, watu wanapovumisha habari zake, ndani ya moyo wa yule mtu Mungu anaanza kuonekana wow. Sawa. Tunasema Mungu anakuwa nini? Magnified, anaadhimishwa. Haleluya. Haleluya. Hivi unajua tunapoimba kazi ya msalaba mara nyingi tunamwadhimisha Mungu. Kadri mtu anavyosikia mara nyingi ndivyo anapokuwa ile kazi inakuwa magnified ndani yake. Ina maana hata kama mtu hajaokoka, anaposikia nyimbo za GFG mara nyingi mara nyingi mara nyingi mara nyingi, magnification ya hiyo kazi inakuwa kubwa kiasi kwamba anasema nini kinachonizuia nisipokee? Iko sawa? Iko sawa eh? Kwa Mariamu anaposema moyo wangu wamwadhimisha Bwana, maana yake anafanya Mungu aonekane utendaji wake ukiwa ni mkuu zaidi mbele yao. Tuko mpaka hapo eh? Moyo wangu wafanya nini? Unamwadhimisha Bwana. Luka 1:46. Kwa haongezeki ukubwa isipokuwa machoni au moyoni kwa yule anayesikiliza. Haleluya. Haleluya. Wewe tuangalie kidogo viambatanisho vya sifa. Wakorinto wa pili 5. Wakorinto wa pili 9:15. Shukuru. Tuangalie kushukuru. Wakorinto wa pili 9:15 kushukuru. Kwa kwenye sifa kuna kushukuru. Nataka uandike hiyo. Itakusaidia. Kwa hiyo nataka unoti kitu. Tukisema hivi, moyo wangu wamwadhimisha. Kumwadhimisha na mwadhimisha kwa namna gani?
Kwa maneno, si ndio? Okay. Kwa component ya sifa ni nini? Maneno, si ndio? Hello. Hello. Ili itwe sifa maana yake mtu anaongea. Kwa cha kwanza ubebe component ya sifa ni maneno. Sifa ya maneno. Korinto wa pili 9:15. Umepata?
Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja.
Wakorintho wa pili 9:15. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Kwa sababu ya nini? Ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu hadi kama ipasavyo. Kwa hiyo anasema ashukuriwe kipawa, kusifu. Kwa anasema tunapomsifu Mungu actually tunashukuru kwa sababu ya kipawa chake, si ndio? Au tunaposifu kipawa chake tunaposifu kipawa chake au utoaji wake tunafanya nini? Tunamshukuru. Kwa content ya prayer ni kushukuru. Content ya praise ni kushukuru. Twende taratibu. Kwa Zaburi ya 51 mstari wa 15. Zaburi ya 51 mstari wa 15. Zaburi ya 51 mstari wa 15. Ee Bwana, uifumbue midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako. Sema kitazinena. Imerudia ile sehemu ya nini? Maneno, si ndio? Nitazinena kinywa sorry. Uifumbue midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako. Sawa? Sawa? Yeah. Mstari wa 16 tunasoma juzi, maana upendezwi na dhabihu au ningetoa, wewe uridhi sadaka kuteketezwa. Kwa anasema hivi upendezwi na dhabihu. Unakumbuka maana ya maneno? Ni disclaimer ya kukataa nini? Sadaka za kuteketezwa za Agano la Kale, si ndio? Kwa kama apendezwi na hizo, maana yake anafumbua kinywa chake kufanya nini? Kutukuza sadaka iliyo bora zaidi, ambayo sio za wanyama, si ndio? Ambayo ni nani? Kristo. Sawa? Zaburi ya 51 mstari wa 15. 51:15 tumesoma. Zaburi ya 40 mstari wa 10. Zaburi ya 40 mstari wa 10. 40 mstari wa 10 anasema, sikusitiri haki yako moyoni mwangu, nimetangaza. Sema nimetangaza. Kwa kama ametangaza maana yake anataka nini? Watu wajue, si ndio? Uaminifu wako na wokovu wako. Sikufisha fadhili zako wala kweli yako katika kusanyiko kubwa. Katika kusanyiko kubwa. Kwa lengo la sifa lingine ni kufanya nini? Watu wafanye nini? Wajue. Mwakumbuka ile kumagnify machoni pa wanaosikia. Wasikie. Watu wajue. Watu wajue. Kwao ni kutangaza ili kwamba watu wajue. Haleluya. Kingine, sifa inachanganywa pamoja na maombi. Angalia kwenye Wakolosai 1:3, inachanganywa pamoja na maombi. Tumeona sifa imechanganywa pamoja na kushukuru, si ndio? Maombi. Na ukishataja maombi maana yake kushukuru umetaja ndani yake, maana maombi ni pamoja na shukrani. Kolosai 1:3. Kolosai 1:3. Asema twamshukuru Mungu Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, siku zote tukiwaombea. Twamshukuru tukiwaombea, twamshukuru tukiwaombea. Anashukuru kwa kufanya nini? Kwa kuomba. Sawa? Kuna mistari mingi inaonyesha kama shukrani inaendana na maombi. Sitapitia leo. Kwa hiyo tunaona sifa ndani yake yaweza kubeba shukrani, yaweza kubeba maombi. Si ndio? Sifa yaweza kubeba shukrani, yaweza kubeba maombi. Ngoja niulize, namna gani mwamini anashukuru au anamwadhimisha Mungu? Tumesema kusifu, kumwadhimisha Mungu ni kusifu, si ndio? Unaelezea matendo yake ya ajabu, watu wasikie. What is the best way ya mwamini kumshukuru Mungu, kuomba na kusifu?
Okay. Namna bora ya mwamini kuomba ni ipi? Kuomba katika roho. Kuomba katika roho ni kumwadhimisha Mungu. Kuomba ni kushukuru. Kuomba katika roho ni kusifu. Leo tunaongeza nyingine, kusifu. Kwa mtu anaponena kwa lugha anasifu. Nitakuonyesha taratibu. Naomba tu ikae hivyo kwenye kichwa chako. Kwa hapa anasema tuamshukuru Mungu siku zote tukiwaombea. Okay. Paulo anaposema tukiwaombea, unajua the best ambao Paulo kuomba ni ipi? Kuomba katika roho, si ndio? Hiyo ndio namna bora yeye kuomba. Ni kuomba katika namna gani anaomba Paulo? Kuomba katika, kuomba katika, kuomba katika. Okay. Haleluya. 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 Naomba kwanza hii kae kwenye, andika hiyo, andika bold kabisa, kuomba katika roho, kusifu, kusifu ndani yake kuna maombi, ndani yake kuna shukrani, na namna bora ya kufanya hivyo, kuomba pamoja na kushukuru na kusifu, ni katika roho. Katika roho. Hapa tunazungumza expression katika roho. Kwa praise inahusisha maneno, sifa inahusisha maneno, si ndio eh? Na ndio maana Daudi, Zaburi imejaa sifa za Mungu kwa nguvu. Daudi amejitahidi sana kwenye zaburi zake kuelezea sifa za Mungu sana. Kwenye Zaburi ndio unaona Mungu akitajwa na majina ya kufananisha mingi ambayo wewe huruhusiwi kutumia. Mungu ni mwamba. Daudi anamuita Mungu ni mwamba. Mwamba wangu, mahali pangu pa kukimbilia, jemedari wangu, nguzo yangu, mengine ngome yangu, kajitahidi sana, jabali langu, mko vizuri. Nyingine, mchungaji wangu. Okay. Niliwaambia kwenye worship juzi, mwamini anamtambua Mungu kama nani? Baba, si ndio eh? Baba. Tunaweza kujifunza kusifu kwa Daudi ila hatutumii misamiati yake. Sawa? Unajua kwa nini? Misamiati ya Daudi ilikuwa nini? Physical. Kwa nini? Alikuwa mtu wa mwilini. Sawa? Sawa? Sawa. Kwa alikuwa anatumia mambo ya nje. Kwa ni sawa Daudi akisema nikiziangalia mbingu ni kazi ya mikono yako. Mwashe Daudi. Wewe unaangalia nini? Eh? Kiumbe kipya. Angalia kitu gani kingine? Hiyo kazi ya msalaba. Kazi iliyokamilika, si ndio? Haleluya. Kwa baada ya kuimba Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota ngurumo. Sio base ya sifa ya kiumbe kipya. Base ya sifa ya kiumbe kipya ni kule alipoumbiwa, kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Uanze kuangalia, maana sasa ukienda Marekani unaweza kumsifu Mungu vizuri zaidi kwa kutumia majengo. Unaenda Dubai unaona skyscraper, jengo lenye urefu ambao unaangalia mpaka unaomba po. Unasema haleluya. Haleluya. Kuna mtu tu akitoka Kahama, sorry, akitoka Shinyanga kule ndani, akaja Dar es Salaam, anaanza Mungu wewe ni mkuu sana. Kapita posta pale. Angalia majengo kama haya. Ni binadamu ametengeneza. Hakika Mungu umetengeneza akili sio ya kawaida. Sasa hapa ana sifa. Akienda Marekani, Dubai, si wasemi watu Kahama, natoa mfano tu. Akienda Dubai anafanyaje? Halala chini kabisa. Kama alipiga magoti da. Dubai hawai nini?
Chini kabisa, anaangalia mbinguni, anaangalia majengo. Akienda Dubai ndo atazimia. Ajifukia Dubai, akifika ajifukia. Sistahili baba. Kisa ameona skyscraper. Unaingia, unaletwa Dar es Salaam, unapewa tu kwenye, unaingia kwenye hoteli moja tu 3 star. Haya mambo yako duniani. Hapo kidogo unawekewa chupa ya chai pale, maji ya moto, kuna friji pale na nini, 3 star tu hiyo. Ukienda Dubai kusema kitanda kinakuja nani? Nasema haleluya Yesu. Najua kuna watu wengine very materialistic. Akienda Ulaya kama vile ameenda mbinguni. Mbinguni kwa Baba. Mimi nakwambia injili inaponya vitu vingi. Kienda ana mambo yaliyotokea pale nini. Ay, ay, ay. Akipanda tu hapo Akemi restaurant pale, rotating revolving restaurant, akiona inazunguka. Hey, Mungu ni wa ajabu sana. Ajabu za Mungu ziko katika Kristo. Haleluya. Kazi aliyofanya kwa ajili ya kutukomboa sisi, ndio ajabu za Mungu zimekaa pale, si ndio? Haleluya. Kwa huwezi kumsifu Mungu kama Daudi. Okay. Sehemu nyingine ambayo tumeona sifa ya Mungu ni maneno, lakini pili ni kuimba. Angalia kwenye Luka 2:13. Luka 2:13, kuimba. Kwa kuimba ni inclusive ya sifa. Kwa unaweza kasifu kwa kuongea, unaweza kasifu kwa kuimba. Luka 2:13 na 14. Luka 2:13 na 14. Malaika walikuwa na sifa. Mara walipokuwapo pamoja nao na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu. Wakifanya nini? Wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani amani iwe amani kwa watu wote. Wakimsifu Mungu na kusema. Kwa kwenye kusema hapo walifanya nini? Walikuwa wakisema. Actually Kiingereza inatumia maneno tofauti kidogo kwa Kiswahili. 13 na 14, Luka 2. Sasa, and suddenly there was with angel a heavenly host praising God. Kwa kusifu hapo naona wakisema. Lakini neno praising pale ni kuimba, kwa sababu ni to praise, to extol, to sing praises in honor to God. Ni neno aineo. To sing praises in honor to God. Kwa hiyo ni kumwimbia Mungu kwa kusema. Kwa hiyo walionekana wakisema. Jamani, malaika hawana gitaa. Hakuwepo na gitaa. Sawa? Hakuna mtu aliyekuwa anaona gitaa. Yesu mwenyewe alisifu. Angalia kwenye Luka 10:21. Yesu alisifu kwa kushangilia. Luka 10:21. Luka 10:21. Twende haraka. Luka 10:21. 10:21 nasema hivi. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu. Nani? Yesu, akisema na kushukuru. Sema kushangilia. Kwa anashangiliaje? Kwa kushukuru, si ndio? Tunakumbuka kwamba kwenye sifa kuna shangilia. Nilikuwa ni neno gani? Zamara au tehila? Zamara ndio shangilia. Kweli. Shabak. Kwa shabak ni kusifu kwa kushangilia. Zamar ni kuimba. Unaweza ukaimba bila kushangilia. Sio? Unakumbuka shabak? Shabak maana yake to make joy, ni to make joyful noise. Angalia. Kwa hiyo Yesu alishabak, kama tungekuwa tunasoma wapi? Kiebrania. Alishabak, aliimba, alishangilia, alafu akashukuru. Kwa kushangilia inaweza ikabebwa ndani yake kushukuru. Shangilia na kushukuru. Kwa Yesu alishangilia. Mathayo, Luka 10:21. Kwa alishangilia pamoja na kushukuru. Zimewekwa pamoja, kushangilia na kushukuru. Okay, kwenye nyaraka sifa imezungumzwa kwa namna kadhaa Au kuimba imezungumzwa kwa sababu tushacheki kusifu. Wajua kusifu ni kuimba, ila sio kila kuimba ni kusifu. Eh? Kwanza kusifu ni kuimba, ila sio kila kuimba ni kusifu. Lakini pia kusifu ni kuimba ni kusifu, ila sio kila kuimba ni kusifu. Unaweza ukasifu bila kuimba. Unaweza ukaimba bila kusifu. Kuna rahisi. Unaweza ukasifu bila kuimba. Jamani, wewe ni mzuri sana. The only one, the one and the only. Zamani wakati naanza najifunza mahusiano, neno ambalo nilikuwa silipendi ni kuambiwa you are number one. Nilikuwa sipendi. So ukiniambia my number one, unanicompare na nani? Who is number two? Eh? So I was so jealous. Unanihitaji my number one. Who is number two? Basi kwa hiyo naweza ikakudondosha kudondokea number two. Kwa nataka kujiaminishia kwamba unamiliki ufalme peke yako. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuambia you are my one. Yeah! Inapendeza, sio mtu anakuambia you are number one. Number one ndo kitu gani? Number two ni si gani kwenye listi? Alafu umenitanguliza tu kwa leo. Unatakiwa ukija kwangu usiwe na tumaini kabisa la kunipoteza. Kama Yesu yani. Ukija kwa Yesu hakuna tumaini la kupotea. Ndiposa ukija kwangu usiwe na tumaini la kupotea. Unakuwa na upendo unaodumu. Haleluya. Kwa sio kila kuimba ni kushukuru, sio kila kuimba ni kusifu. Sawa? Eh? Lakini sio kila kusifu ni kuimba. Sawa? Kwa unaweza ukaimba bila kusifu. Eh? Kwa hivyo vijana wengi sana wamemua naimba eh? Nasifu. Actually natoa taarifa. Natoa taarifa. Lakini naweza nikaimba pia kwa kusifu. Si ndio eh? Okay. Sasa watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, tukoje mbele zako. Unasifu? Unajicondemn kwanza. Kwa hiyo akikujua ukoje una maana gani? Unajua maisha yetu, unajua kutoka kwangu. Unafanya nini hapo? Si anajua. Sasa unamwambieje yani? Unanijua vema. Hapo hapo nawaza nini? Matukio yako. Unaanza unaona mtu anaanza kububujika. Sio kububujika, kububujika machozi. Anakumbuka alipomtukana mama yake, alipozini akiwa form 4, anaanza kuleta hizo makumbukumbu. Anasema jamani, ibada ilikuwa na upako, ilikuwa na uchungu. Sichanganye, ilikuwa na uchungu. Maana unamwambia unajua maisha yetu, unajua kuongea kwetu, unajua familia zetu. Watu, unakumbuka na shida za familia yenu, ada haijalipwa, unalia tu. Some songs are deadly, very deadly, completely deadly. Ni hatari kabisa. Haleluya. Tanijua vyema Bwana nikoje mbele zako. Sawa. Taimba vizuri tu. Haleluya. Taimba vizuri. Ndio maana naogopaga hata nikiona mtu anaimba wimbo wa zamani au wowote ambao hatujafundisha JFG na wewe sikize vizuri, weka tu bonge la. Naogopa sana. Maana sitaki mlishwe matango. Haleluya. Kwa tuangalia sifa kwenye, kwa hiyo sifa inaweza kwenye nyimbo. Si ndio eh? Yeah. Kwa nataka kuangalia practice ya kuimba. Angalia Waefeso 5:18 na 19. Kwa kunaweza kutukasifu kabisa. Waefeso 5, Waefeso 5:18 na 19. Waefeso 5:18 na 19 inasema, Tena msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Umeona mjazwe Roho eh? Namna gani? Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru. Umeona kushukuru eh? Umeona kuimba, umeona kushangilia Bwana mioyoni mwenu. Kama ni moyoni, unafanyaje? Unashangilia Bwana moyoni mwako? Sinashangilia moyoni. Jamani, kila mtu amshangilia Bwana moyoni. Moyoni ni figa ya kuchukua katika roho. Bwana asifiwe. Kwa amechukua katika roho akaandika moyoni, ni kitu kimoja. Kwa sababu juu ameandika mkisemezana kwa zaburi na nyimbo za rohoni. Kwa kumshangilia Bwana rohoni ni kwa njia ya kuimba. Lakini unaimba nini? Nyimbo za rohoni. Nyimbo za rohoni zipi? Okay. Unajua kuimba katika roho? Okay, ngoja. Unajua kuomba katika roho? Na kuimba katika roho? Eh? Ngoja nikwambie. Hivi unajua sehemu kubwa ya Wakristo wanatakiwa wajifunze kuimba katika roho kuliko kuimba Kiswahili. Okay. Unajua practice kubwa ya watu wengi wanaimba zaidi Kiswahili kuliko kuimba katika roho. Eh? Eh?
Ndio.
Kwa nyimbo za rohoni ni kuimba katika roho, si ndio? Halo. Halo. Okay. Ni makanisa mangapi unaona watu wakiimba katika roho? Lakini amesema juu kabisa. Ameanza tena, msilewe kwa mvinyo ambapo ndani yake mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Mmewahi kumwona mlevi? Anakuwa very excited, si ndio? Kwa amesema msilewe kwa mvinyo, lakini experience ya kulewa kwa mvinyo mnaweza kupata kwa kujaza Roho. Maana anaweza karukaruka kwa kujaza Roho. Ukashangilia, umewahi kuona walevi wakishangilia? Wangapi ambao walevi wakishangilia? Actually mwingine anakuta ni baba yako tu, kwa hiyo haina haja kwa vocabulary ngumu tu. Akija nyumbani anaimba "Yeee!" Kelele mtaa mzima. Vipi mzee? Ameruka. Babu yangu alikuwa mpole, ila akilewa kumbe sio mpole, anaigiza. Akilea anakuja anaimba raka raka la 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 la. Mzee vipi? Babangu ni mpole balaa, ngoja alewe. Unapata brand new version. Brand new version. Tofauti kabisa. Mimi nimekunywa mvinyo kidogo, njia kupa ushuhuda eh. Chupa moja tu tena nikunywa nusu. Lakini I can tell you experience. Yani it was so hot like never before. Yani umechangamka tu. Umechangamka tu, yani umechangamka. Kama dunia yote ya kwako. Nimeingia nyumba ya mtu, nimefungua friji, nimetoa ndizi kisukari, nimeanza kuzikata, nikacheki juice iko wapi, nikaipiga. Dada akaanza una nini leo? Akambia vipi wewe? Au na wewe? Yani umejiachia dunia yote ya kwako. Ndio maana Biblia inasema msilewe kwa mvinyo kwa sababu mna ufisadi. Ufisadi wake ni huo. Nitaka kwenda mbali. Sikwambii hivyo, mgusa kwa dada. Kwa mara ya kwanza na mtu tu alinipa akaniambia, wajua wine haileweshi bwana. Ndio hata anatumia makanisani. Nikaamini kama kile kanisani haileweshi. Nenda kagonge lita moja. Usipolala utaamka. Kwa kuna mawili, aidha ulale au uamke uwe busy. Nikaenda kufundisha faster. Mbona uelewi wewe vipi? Unaambia mwanafunzi uelewi. Faster. Nimeenda nimecool. Asubuhi nikaenda kuomba msamaha. Nilikuwa mtu mwingine kabisa, brand new species. Sasa muamini, ikifika eneo la kushangilia katika roho, ndo mvinyo wako huo. Haleluya. Hiyo ndo inakufanya uwe brand new person. Ndio maana walipokuwa wakipigwa mitume, walikuwa wanafanya nini? Waenda kujaa roho. Waenda kurukaruka na kuimba na kumtukuza Mungu. Unajua kwa nini? Hiyo ndo ilikuwa booster. Hapa akitoka, hapa walimtupiga mtaa ule, turudi tena. Yesu yule mliyemua. Ai, kwambie. Ukiona mtu anaogopa kushare injili, nenda kacheki kama ana hizo mome za kufurahi katika roho, kurukaruka, kushangilia nazo. Ni akipingwa tu, Apostle nimepigwa. Usinipigie simu wewe. Nenda kashangilie. Hey, sasa wametupiga, Lakini haina noma. Wakaita wengine. Walipoona tu kahofu kanaingia, wakaanza kushangilia. Hey, rakata mande baya. Hey, woo! Naona kabisa hapa kuna mabamsi yametengenezwa na viboko vya makuhani. You don't care. Unaenda kulewa. Ghafla unakuta kuna booster imeingia tu, yani adrenaline iko high, lakini hujanywa pombe. Ndio maana hata ukisikia habari mbaya, baada ya kulala, amka, ruka ruka. Furahi katika roho, kwa sababu na roho wa Mungu ndani yako. Hiyo ndio namna hata ya kukonga life stress za kila siku. Ila ukilala inakulalia. Unaamka, daktari, nipoambiwa mume wangu ndio imekuwa hivi. Naangalia si kaangukia sehemu hapa nikavunjika kiuno. Maana mtu tayari anaanza kuishi kwenye stress. Ukifundisha watu wanaona sio practical. Amka urukeruke uone. Haleluya. Ndio maana mimi naogopa sana mtu ambaye ikifika eneo la kufurahi katika roho, kunena kwa lugha, kushangilia, anapoa. Nenda kacheki kama anafanya huduma. Ni ngumu. Kwa nini? Hiyo ndo bangi yako. Sawa? That's your high. Sema high. Hiyo ndo kwa nini? High. That's our marijuana. We have it every day. Na una roho ndani yako kiasi kwamba unaweza ukawa shambani ukapiga. Mimi ndo nilikuwa napenda kuomba duluti. Sababu unaomba duluti, unaomba duluti, unaomba, unaomba, unaona, unaomba, unaomba, unaomba. Unajua hamna mtu anasikia. Unapiga kelele. Alafu unanyanyuka. Ukija mtaani, tunakwambia tunataka kuandaa event. Ah, lakini mtumishi hatuna hela, itafanikiwa. Achangaa, mbona jamaa kama haeleweki? Aone mfuko hauna hela. Mimi nimetoka kushangilia kule. Nimekuja na makomfo. Nika makombe kama yote. Asema, ah, huyu jamaa ni mtu wa imani. Unajua imani imezaliwa wapi? Pale wakati anashangilia. Ila ukipata taarifa unainama. Wewe huoni hali halisi, itakuua kiuhalisia. Alafu matokeo yake vitu ambavyo vinatutesaga, vinatuumiza, alafu vinaisha, alafu maumivu yanabaki, alama inabaki. Tayari una kaugonjwa kako kamoyo, inabidi uende daktari kila nini? Kila wiki. Lakini ufanye nini? Ulikalea. Ufanye nini? Ulikatunza. Ukayapa nafasi, kwa sababu moyo umepanuka. Don't allow that. Hallelujah. Don't allow. Ndio maana Mungu ametupa the weapon ya kutusaidia. Rejoice in the spirit. Tutajifunza juu ya in the spirit baadaye kidogo wiki hii. Wiki ijayo. Wiki ijayo labda mwezi ujao. Juae. Mambo yenyewe bado mengi. Hallelujah. Kwa hiyo msilewe kwa mvinyo. Hivi unajua kwa nini watu wengi wanalewa mvinyo? Stress can be one. Si ndio? Stress can be one. Si ndio? Yeah. Kwa mtu amepigwa kibuti, anaenda kutafuta, anaenda kwenye counter, anatuliza. Alafu shida ni kwamba akiamka asubuhi anakumbuka jana amepigwa kibuti. Inaanza upya, anaenda anatuliza. Ah, you don't have to lose your mind. Usilewe kwa mvinyo, bali fanya nini? Jazwe roho. Sasa kama una exercise ya kujaa roho, ndio maana lengo la kanisa hapa ni kwenye sehemu za ibada, kwenye makusanyiko ya Roho Mtakatifu, ni wewe kujifunza kujaa roho. Kwa kujaa roho ni ile expressions za nini? Za mambo ya rohoni, kushangilia, kuimba katika roho, kunena kwa lugha, kucheza katika roho. Haya yote yanaitwa kujaa roho. Symbol ya kwanza ya kujaa roho, muonekano wa kwanza kujaa roho ni nini? Kunena kwa lugha, kuimba katika roho na vitu kama hivyo. Haleluya. Sasa inabidi uzoee kabisa, practical uzoee tu. Rakasa talamanda brahazosa mabrekosa talamanda rahaze telemanda reka zabayamanda lagazo. Hiyo kawaida yako. Sasa unajua hapa watu wanaimba katika roho, wanasema wanaimbaje hivyo? Tena uzoee kuimba na kufasiri. Wacho mabonge la wimbo. Haleluya. Tunaelewana eh? Wapi wako down saa hizi? Niwaambie muwe up. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa ndio hivyo kuimba. Umeona kuimba na kushukuru zimetajwa pamoja. Angalia Wakolosai 3:16, 15 na 16. Wakolosai. Wakolosai iko nyuma ya Wakolosai 3:15 na 16.
3:15 na 16.
Kolosai 3:15 16. Na amani ya Kristo yaamue moyoni mwenu, ndivyo mlivyoitwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
Angalia, ameona shukrani tena imetajwa. Iweni watu wa shukrani, mazingira yale yale.
Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi.
Sema mkifundishana kuonyana kwa zaburi.
Na nyimbo. Na tenzi za rohoni.
Namna gani?
Huku mkimwimbia Bwana kwa neema mioyoni mwenu.
Okay. Umeona mioyoni tena imetajwa, eh? Kwa hiyo ni kuimba katika roho, sawa? Kwa kuimba katika roho unaweza kuimba kwa tenzi. Sawa? Zaburi. Ngoja tuangalie haya maneno vizuri. Chambua yote baada ya mwingine. Hii ni zaburi gani, ya Daudi au ya nani? Tutaangalia. Angalia pia kwenye Ufunuo 5:9. Ufunuo 5:9. Ufunuo kitabu cha mwisho kwenye Biblia yako. Ufunuo 5:9. Ufunuo 5:9.
5:9. Nao waimba wimbo mpya wakisema.
Ngoja, nao waimba. Mnaona eh? Wakisema wimbo mpya wakisema,
Wastahili wewe ukitwaa kitabu, wastahili wewe ukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake.
Okay, sasa wimbo mpya maana yake wimbo wa Agano Jipya, tutaelezea huko mbeleni. Sio kuimba katika roho hapa. Wimbo wa Agano Jipya hapa sio kuimba katika roho. Wimbo mpya. Wimbo wa Agano Jipya nitaelezea huko mbeleni. Haleluya. 15 wa Ufunuo 15 hiyo. 13, 15:3. 15:3. Funuo
15:3. Nao wauimba wimbo wa Musa.
Wimbo wa Musa,
Nao wimbo wa Musa, mtumwa wa Mungu, na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi.
Kwa alikuwa anamuexpress utendaji kazi wa Mungu. Kama ni makuu matendo yako, unajua ni nini? Ni wimbo wa redemption, eh? Redemption tutaelezea kwa undani huko mbele. Okay. Swali linalokuja na niishie na hapa. Labda niishie na hapa. Kuimba kwa kutumia vyombo vya muziki vimetoka wapi? Tuangalie kama tuuze keyboard hapa au tufanyeje? Tuimbe, kuimba kwa kutumia vyombo vya muziki vimetoka wapi? Tarumbeta, matari, mafahamu matari? Kutoka ndo tunaanza kuona vyombo vinatumika kwa mara ya kwanza. Kutoka 15:20 hadi 21. Kwa nini Kutoka? Kwa sababu the first, sijui ni first, among of the first civilized culture ilikuwa ni Wamisri. Wamisri walikuwa na maandishi, Wamisri walikuwa na culture ya muziki wa Misri. Hata shule ya muziki tayari walikuwa nayo zamani hizo. Kwa hiyo uimbaji, style ya uimbaji wa Misri walikuwa nayo tayari. Basically Wayahudi walikuwa nayo. Kwa hawa Wayahudi walipotoka Misri ndo walitoka na style mpaka ya uimbaji, mpaka ya kucheza. Wajua Wayahudi maisha yao jangwani yameongozwa sana na culture waliotoka nayo Misri. Unajua sehemu mmekaa miaka 400 unakuwa unajua nini? Huko huko, si ndio? Hivi unajua ukimzaa leo mtoto, kwa mfano ukamzaa mtoto ukampeleka Hispania, sawa? Unajua atakuwa yeye ni Mhispania na atakuwa na Mpare. Ambia baba yako ni Mpare, anaweza kung'ata. Maana tayari anajua la mujer de mi vida. Mambo anayajua ndo hayo. Angalia Kutoka 15. 15 mstari wa 20 hadi 21.
Na Mariamu nabii mke, ndugu yake Haruni, akatoa twari mkononi mwake.
Tari, sema tari.
Tari.
Kwa unaona vyombo vimeanza kutajwa hapo, eh? Tari mkononi mwake,
Wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake. Wote nyuma yake.
Hiyo ilikuwa bendi ya wanawake jamani.
Wenye matari.
Kama wanatoa mafunuo ya mabendi, tayari kuna bendi ya wanawake hapo.
Ehe.
Wenye matari na kucheza.
Kwa walipiga matari na kufanya nini? Na kucheza. Alikuwa anacheza staili gani? Hatujajua bado. Lakini walikuwa, hii ni culture walichukua kutoka Misri. Angalia pia kwenye Samueli wa pili 6:5. Tumeshamaliza kwamba sifa yaweza kuwa maneno, si ndio? Yale maneno yaweza kuimbwa, sawa. Alafu naangalia viambatanishi ambavyo tunavionaga mara nyingi, nini? Vyombo vya muziki.
Samueli wa pili 6:5.
6:5.
Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi.
Jamani, mnajua hayo madude? Wangapi wanajua hayo madude? Watusaidie. Haleluya. Ni Samueli wa pili 6:5. Ngoja nisome labda Kiingereza tutapata. Anasema instrument made of wood, even harps. Ndio nini hiyo? Kinubi, eh? Harp, timbrel, cornet, cymbals. Hiyo ni Kiingereza. Kiingereza yenyewe ndio kimeharibu kabisa. Kiswahili kinasemaje? Kwa kinubi, eh?
Kwa vinubi, vinanda, matari.
Vinanda, Hata vinanda hivyo Kiingereza pale sio keyboard. Eh? Eh?
Matari.
Eh? Matari ndio haya hapa. Ndio tamborini. Sasa mbona tamborini haijaandikwa pale? Ile ya kwanza. Ah, sawa, matari. Oye. Ndio mnaita vidufu. Kumbe mnaita vidufu. Basi hapo lugha ndio iliyobadilisha.
Matari.
Cymbal ni rahisi. Ukisearch cymbals hapo ni rahisi. C Y M B A L, cymbals. Matari,
Kayamba.
Kayamba, kayamba. Kayamba ni nini jamani? Takuta vingine viko Uyahudi tu. Okay, angalia. Kwa pia kwa uimbaji wa Wayahudi kulikuwa na kikundi. Tunafahamu sana wana wa Asaf. Kikundi cha waimbaji. Je, makanisani tuna vikundi vya waimbaji? Kama ipo tuvute kikundi chetu au tufanyeje? Ezra 2:41. Do we need music team? 2:41 Ezra. Kwa vyombo walikuwa wanavitumia. Tutaangalia pia kwenye Agano Jipya walikuwa wanatumia vitu gani? Watumiaje vyombo? Vyombo gani? Ezra 2:41. Fungua haraka 2:41 nisomee. Nitafungua Nehemia 7:44. Ezra 2:41. Umeshafungua? Ezra 2:41. Naomba usome haraka. 2:41 Ezra inasema waimbaji, sema waimbaji wana wa Asaf 128. Mbona waimbaji wangapi? Mafahamu square? Bongo wanaiga. Waimbaji 128 wana wa Asaf. Angalia kwenye Nehemia 7:44. Wametajwa pia hapo. Neno fulani kati ya Nehemia na Ezra. 44 anasema hivi, waimbaji wana wa Asaf 148. Hapa ni 148 na hapa ni ngapi? 100 the same, eh? 128 na hapa ni 148. Kwa wanatajwa waimbaji waliokuwa wanapangwa. Okay. Kwa hiyo kulikuwa na kikundi. Sema kulikuwa na kikundi. Kulikuwa na kikundi. Kwa haya matumizi ya kuwa na vikundi vya waimbaji utaona tu kwenye maandiko ya Agano la Kale. Utaona yametokea Misri. Kwa sababu unaanza kuona kwa Torati ya Musa, baadaye ikawa culture ya Wayahudi, Maana ndio walikuwa wametoka kule. Kwa mwenye Matendo ya Mitume huoni mitindo inayofanana na kwenye nyaraka inayofanana namna ambavyo walikuwa wanafanya sifa zao kwenye Agano la Kale. Kuna mtindo wa tofauti. Tena sio kidogo, kuna mtindo wa tofauti sana. Bwana asifiwe. Na hata kwenye Mathayo 28 Yesu kuna kitu amefanya. Tuangalia Mathayo 28. Mathayo 26:30. Mathayo 26:30. Mathayo 26:30. Umeiona? 26 mstari wa 30.
26:30. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Walipokwisha wanafunzi wa Yesu na Yesu waliimba. Okay, waliimba lini hapa? Walipokuwa na ila Pasaka, si ndio? Wayahudi kwenye kuila Pasaka wana nyimbo wanazoziimba. Mostly wananukuu au wanakoti au wanaimba kutumia Zaburi ya 78 na Zaburi ya 118. Zaburi ya 78, Zaburi ya 118. Ndio wanaimba. Kwa hiyo kwenye Pasaka wanaimba. Kwa nini? Kwa nini wanaimba hizo nyimbo? Nenda kasome Zaburi ya 78 na 118. Zaburi ya 78 na 118 walikuwa wanazungumza namna Mungu alivyowatoa Misri. Kwa hiyo wanaimba. Okay. Unajua Wayahudi kutoka Misri ni symbolic ya ukombozi, eh? Ni lugha ya picha ya nini? Ya ukombozi. Sawa? Lugha ya picha ya nini? Ya ukombozi. Kwa hiyo unaona Yesu actually alikuwa na recite kuwakumbusha. Na ndio maana mistari ya nyuma alikuwa anafanya nini? Anatoa na nani? Aliwapa kile kinaitwaje kile? Wanataka meza ya Bwana, eh? Waliwapa chakula cha Bwana. Huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Kwa tumeona ya kwamba nataka tuende kumalizia hapa. Nataka kwenda kumalizia hapa. Tumeona ya kwamba sifa ni kuelezea uzuri wa jambo, ni kuapprove jambo, ni kusema kile kitu chema alichofanya mtu, ni kutambua alichokifanya, kuelezea uzuri wa jambo, kusema wema wa jambo au mtu au Mungu. Kwa maana ya ibada tunaelezea uzuri wa Mungu. Uzuri wa Mungu sio urefu. Kwamba Mungu wewe ni mrefu sana, wewe ni mwema sana, nani wewe ni wewe ni mkuu wa wakuu, mnene wa wanene. Sifa iko specific. Kwenye sifa tunaitukuza kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Kwa namna gani? Kumbuka midomo iungamayo jina lake. Kwa kuungama, kusema, just saying. Mtumishi ungekuwa anaandika haya. Sawa? Kwa kusema, kwa sifa inaweza ikawa maneno. Kwa kusema, kwa kuimba, kwa kusema, kuimba, kushangilia, kusema, kuimba, kushangilia, kushukuru, kuomba, japokuwa maombi yako ndani ya kushukuru kwa ndani ya maombi. Kwa actually maombi yetu hayakai mbali na kazi kamilifu Yesu Kristo. Okay. Wangapi wanajua tunapoombaga mara nyingi tunaanza kwa kumtukuza Baba kwa sababu ya kazi aliyofanya katika Kristo. Unajua eh? Kwa yale ni maombi. Ni maombi lakini yamejaa shukrani. Asante kwa sababu umetubariki kwa baraka zote za rohoni. Umetutoa gizani na kutuleta nuruni. Umeondoa dhambi ndani yetu, umetufanya watakatifu, umetutakasa, umetuosha, kwa upendo wako umetufanya nini? Umetuzaa mara ya pili kwa kuoshwa kwa Roho. Hiyo yote ni nini? Kushukuru. Umeona eh?
Nashukuru. Haleluya. Kwa maombi ndani yake kuna nini? Kushukuru. Na ndio pattern ya nyaraka hata ukiona. Kwa maombi yetu hayana content tofauti na shukrani zetu au sifa zetu na sifa zetu. Kwa kama unajua kuomba vizuri GFG, unaweza kusifu vizuri. Kinachobadilika ni kwamba you can add melody. Unaweza kuongeza nini? Sauti za kupanda na kushuka kwenye hayo. Ndio maana ukisikia maombi yetu tunapoanza na ukisikia wakati wa sifa, unaweza kuona kitu kile kile. Unaweza kuona kitu kile kile. Haleluya. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeonana mpaka hapo? Kwa hiyo tumeshaelewa mwamini anashukuru kwa namna gani? The best way, sio mbaya kusema asante. The best way mwamini anashukuru ni kwa namna gani? Katika nini? Kwa hiyo ukisikia mtu ananena kwa lugha, anaweza akawa anafanya mambo yafuatayo. Anashukuru, inawezekana? Anasifu, inawezekana? Anamwazimisha Mungu, inawezekana? Sawa? Anambariki Mungu, inawezekana? Ndio maana Paulo kwenye Wakorinto, labda tumalizie hapa. Wakorinto wa kwanza 10:14. Tumeshabidi tufungue haraka tumalize mapema. Wakorinto wa kwanza 14. Wa kwanza 14. Anza mstari wa 14, tusome mpaka 18.
Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Kwa kuomba kwa lugha. Umeona kuomba kwa lugha? Kuomba kwa lugha ndio kuomba katika roho. Ndio maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba. Kwa namna ya kuomba katika roho ni kuomba kwa, nikiomba kwa lugha roho yangu. Kwa hiyo ninaposema raka zata lamanda, nafanya nini? Naomba kwa lugha. Hiyo ni kuomba katika good.
Imekuwaje? Basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Kwa kuomba kwa akili ni pale unaposema maneno yanayojulikana. Sawa? Na basically anatumia kuomba kwa roho na kuomba kwa akili kwa sababu ya makusanyiko. Ukiwa peke yako unaanza kufasiri kile unachokiomba? Hapana. Kwa nini? Lengo la kufasiri ni nini? Ujisikie unachosema? Kumjenga aliye karibu yako, si ndio maana yake? Ndio tunafanya kwenye makusanyiko. Tunafasiri kwa jenga wale ambao tuko nao. Maana unaweza kuanza ibada mwanzo mwisho rakatalabayaba, lakini wakati mwingine inakuwa ngumu zaidi kama una watu ambao wenyewe hawaneni au hawako fluent. Mnanena tu kidogo amechoka. Ha? Lakini kama kwa mfano fanya mkutano wa pastors, tunaweza kunena hata masaa 10 na tusitafsiri. Unajua kwa nini? Si kila mtu atakuwa anaomba anajijenga mwenyewe. Kwa kuna haja ya kusema amina kwa kujijenga kwangu. Lakini mnapokuwa na watu ambao ndio akasema hivi, anaweza akaingia mtu aliye mjinga. Mjinga maana yake asiyejua unachokifanya. Inabidi ufanye nini? Ufasiri. Unapiga ndimi, unapiga lugha. Ndimi, lugha. Kwa you give your time, enough time ya kuomba kwa lugha alafu na kufasiri. Kuomba kwa lugha na kufasiri. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Anenaye kwa lugha ananena mambo ya nini? Ya siri na nani? Na Mungu. Alafu pia anafanya nini? Ajijenga nafsi yake. Akifasiri anajenga pia. Sawa? Hello. Mimi naendelea Taomba kwa
Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Sawa.
Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Sawa. Kwa unaweza kuimba kwa roho na kuimba kwa akili. Kuimba kwa akili ni nini? Kwa kinaanza nini? Ngoja angalia mtiririko. Nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili. Inaanza hivi.
Roho.
Kwa the best practice ni nini? Okay.
Kwa kama ni mtiririko, inaanza nini? Kuimba katika roho au kuimba kwa akili? Alafu unafanya nini? Unafasiri, si ndio? Okay. Na kuomba. Alafu unafanya nini? Okay. Kwa nafundisha kwa sababu ni practice ambayo tunatakiwa tujifunze kufanya. Kwa kama mtu yuko kanisani na anataka kuomba, tunasikia akianza kuombeje? Alafu anafanyaje kwa sababu tuko kanisani? Okay. Kama mtu ni mwimbaji yuko kanisani, anatakiwa aanze kuimbeje? Alafu afanyeje? Hapo sasa waimbaji nimewakamata. Huwa mnaanzaje? Naanza kwanza nani? Naanza na biti. Kama unge eza makosa. Actually the best way before singing in language unayoelewa ni to sing in tongues. Unajua yale maneno ambayo tunasemaga mbele tunapokaribishwa kuanza kuimba, you better do it in tongues. Do it in what? Tongues. Hallelujah. Do it in what? Tongue. Ukifanya in tongue, then you come interpretation. Interpretation inaweza ikaja wimbo mliopanga kuimba au even a new song. Sasa ni kujizoeza, sema kujizoeza. Ni kugumnazo. Uanze kufeel comfortable, kuanza kusimama mbele nasema rakatala mandara basoso ereketele mandara sosa ya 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 ya. Msamaha wako ni wa milele. Sio wimbo mliopanga huo. Msamaha wako ni wa milele. You can switch to your song now. Kama unge hesabu makosa. Ni practice over time. Najua hata mnafanya hapa ni practice over time. Haikutokea juzi. Kwa kama kuomba unaanza ndimi na ufasiri, kuimba unatakiwa uanze ndimi na ufasiri. So the best way to do, sianzie kujifunzia hapa. Si una private life. Si una maombi yako nyumbani kwako. Si una kuimba wao nyumbani kwako. Wangapi wanaimba kwa lugha kwao? Basi shusha mikono. Maana naona nasikia aibu. Maana walionyoosha ni wachache sana. Okay, practice ni nini? Kama ambavyo unajifunza kuomba kwa lugha nyumbani kwako, ukija kanisani umekuwa fluent. Vivyo hivyo unajifunza kuimba wapi? Kwa lugha nyumbani kwako. Nyumbani kwenu. Na kuimba kwa, unajua unaweza kuimba kwa roho. Unaweza kunena kwa lugha. Kabisa. Unaweza kuimba kwa lugha. Okay. Tofauti ya kuimba kwa roho na kuomba kwa roho ni nini? Ni melody. Yaani rikarabazakata afu rikatarabazekaba. Ni ngumu. Ni ngumu. Nilisikia mtu mmoja amerekodi wimbo wa hip hop wenye ndimi ndani yake. Sasa akawa anarudia neno rikarabababa omba. Sitakwambia ni nani. Kuomba katika roho ni kutenda maneno. Watu wanasema hivi, sasa hiyo sio kiroho. Kwa hiyo anafanya hiyo kiroho ni R&B, reggae au hip hop. Wangapi wanajua unaweza ukaimba katika roho hip hop? Au roho hatakubali hiyo? Sasa kinachofanya cha roho ni nini? Kwanza roho. Alafu pili lugha unayotamka. Sawa? Sawa. Kwa hiyo ukianza re ra ba za ka da la ba, kwanza wangapi wanajua ni style gani? Freestyle. Lakini kapiga ra ka la mandaraba kere ka da bandara bara bandara bara bandara bara. Sasa hiyo haijaokoka hiyo. Haleluya. Haleluya.
Actually, ukiimba katika roho Marekani watakuelewa zaidi hip hop kuliko kuimba nyimbo za kina Celine Dion. Ramba, yeah. Yeah, sasa yeah, that's deep. Unajua music inakuwa shape na culture, eh? Hebu endelea, nitaimba katika roho, nitaimba. Kwa hiyo nitegemea mtu akiongoza maombi ataanza katika roho. Kwa mtu akianza kuimba ataanza katika roho. Sawa eh? Yaani hapo nani anafikiria sana mpaka nasikia kichwa kinanigonga. Kwa nini unafikiria sana? Nuru. Nuru anafikiria sana, anafikiria wakati anafikiria sana. Hallelujah. Practice at your own place. Ehe, ngapi? Soma, soma. 10 na ngapi?
Ko 15.
15, ehe.
16.
16.
Kwa maana wewe ukibariki kwa roho.
Ngoja, unaweza kubariki kwa roho. Kwa mtu anayenona katika roho anaweza kana bariki, si ndio? Nakumbuka kubariki ni eulogia, ni sehemu ya nini? Sifa, si ndio? Kwa unaweza ukafanya eulogy, eulogia kwa nini? You can speak well about God kwa kuomba kwa roho. Eh? Kwa kuimba, kwa kuomba kwa roho na kuimba kwa roho pia. Kwa unambariki, si ndio? Sehemu ya sifa, sawa?
Kwa maana wewe ukibariki katika roho, yeye aketie mahali pa mjinga ataitikaje amina?
Kwa maana yake, kwa sababu ya local church, kwa sababu ni kanisani, anataka ufasiri ili yule aketie mahali pa mjinga. Kwa hiyo sio mtu aliyefundishwa. Ni mtu asiyejua, amekuja kanisani, mnanena kwa lugha, anasemaje amina? Nisiposema Mungu ni mwema, ametoa uhai wake kwa ajili yetu. Hawezi kusema amina. Kwa kusema raka za talaba. Kwa ajili ya aketie mahali pa nini? Pa mjinga. Sawa? Ndio lengo la nini? La kufasiri. Sawa?
Baada ya ataitikaje amina baada ya kushukuru kwako akiwa hajui usemayo?
Baada ya kufanya nini? Kushukuru kwako, si ndio?
Yes.
Sawa, ehe. Kwa hiyo kushukuru, maana kushukuru eh?
Yes.
Kwa mtu anaweza kaa anaomba kwa ndimi au anaimba kwa ndimi na akawa anashukuru. Nakumbuka praise na kushukuru ipo ndani eh? Good.
17. Maana ni kweli wewe washukuru vema.
Sema washukuru vema. Ngoja. Kwa hiyo kushukuru vema unashukuruje? Kwa roho, si ndio eh?
Wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote.
Huu mstari una shida kidogo Kiswahili. Ikawa Paulo alikuwa anajicompare. Kwani subject ilikuwa ni Paulo hapa, ilikuwa ni matokeo ya kunena kwa lugha. Eh? It was discussion about Paul. Au ilikuwa ni karama na fasiri, si ndio eh? Okay. Kwa Paulo anamshukuru Mungu kwa sababu anena kuliko wote. Hiyo sio lugha nzuri. Hamuoni kwamba kuna shida hapo? Paulo anaongea, mimi namshukuru Mungu nanena kuliko ninyi nyote. Kuna kitu kinachoitwa syntax error kwenye Kigiriki. Nilisema nitawafundisha, bado na mpango wa kufundisha. Ukiarrange maneno unapata maana tofauti kwa kuarrange. Sababu Kigiriki unapata maana ya neno unapopangilia. Kwa hiyo unasema mstari wa 10 na ngapi? 10 na ngapi? 18. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa ananena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Lakini katika kanisa napenda kunena maneno mawili kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 1000 kwa lugha. Umeona? Nikisema hivi, namshukuru Mungu kwa kunena kwa lugha. Inaleta maana? Inaleta maana? Okay. Paulo anazungumzia habari za kumshukuru Mungu. Akisema namshukuru Mungu kwa lugha.
Discussion inakaa vizuri. Nataka tuishie hapo, tuachane na yeye kwa yote. Inakaa vizuri. Eh? Jamani tupo. Unaona mistari ya juu inasemaje? Anasema hivi. Maana ni kweli washukuru vema. Ashukuruje vema huyo mtu? Kwa roho au kunena kwa lugha, si ndio? Okay. Okay. Discussion hapo ni shukrani. Eh? Is it people or shukrani? Ambayo ni inapatikana wapi shukrani? Kwenye kunena kwa lugha. Okay. Kwa hiyo nikisema namshukuru Mungu kwa kunena kwa lugha. Tulie kwanza hapo. Inakaa vizuri. Unaona kama discussion inaendelea, eh? Namshukuru Mungu kwa kunena kwa lugha. Nikisema kuliko namna yoyote ile. Tuache kwanza. Tubaki na sehemu gani? Ashukuru Mungu kwa kufanya nini? Kwa kunena kwa lugha. Hiyo tutakuja kudili nayo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unanena kwa lugha washukuru. Kwenye kushukuru unasifu. Kwenye kushukuru unaomba. Sawa? Kwa hiyo inaonekana kunena kwa lugha ni kitu kimoja katikati ya waamini, lakini imebeba mambo mengi yanayohusiana na imani. Kwa hiyo kwenye kusifu, kwenye lugha kuna maombi. Kwenye lugha kuna sifa. Sawa? Eh? Unaona eh? Kwa hiyo nikisema nyanyuka tumshukuru Mungu, ukaanza kunena kwa lugha, umepatia. Nyanyuka tumshukuru Mungu, ukaanza kuimba kwa roho, umepatia. Sawa? Kwa njia bora, njia vema, iliyo vema ya kumshukuru Mungu ni kumshukuru wapi? Katika roho. Haleluya. Haleluya. Kwa unaweza ukasifu katika roho ukamwadhimisha Mungu. Ya, kwa sababu kwenye Matendo ya Mitume 10 kwa Kornelio, have to share hapo. Tumalize tu hapo. Matendo ya Mitume tu, kuna sehemu mbili ilikuwa pale kwa Kornelio na pale mwanzo day 1 2:11. Walikuwa wanafanya nini mbili kwenye Matendo ya Mitume 2? Walikuwa wanaomba kwa nini? Walisikika wakinena kwa lugha, wakijaa roho. Sawa. Kujaa roho ni kunena kwa lugha. Mojawapo ya kunena kwa lugha, kujaa roho. Unaona mtu ananena kwa lugha, akirukaruka, akishangilia, akielezea matendo makuu ya Mungu, ni kujaa roho. Kwa mtu ajai roho hivi. Amejaa roho pale. Unamwona kwenye physical action akidhihirisha mambo ya rohoni. 2:11 anasemaje? Matendo ya Mitume 2:11. Ngoja nisome faster. Aina 11.
2:11. Matendo ya Mitume 2:11. Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Sema matendo makuu ya Mungu. Kwa walisikia wakinena matendo makuu ya Mungu. Ina maana walikuwa wamefasiri walichokuwa wakisema, ndio maana wamesikia, si ndio? Kwa hiyo kwenye kunena kwa lugha ni kusema matendo makuu ya Mungu. Sio kumagnify Mungu, sio kumadhimisha Mungu, hiyo ni kumadhimisha Mungu, si ndio? Kwa fasiri iliyotoka wakasema matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo kuomba katika roho ni kusema matendo makuu ya Mungu, aka kumadhimisha Mungu. Angalia Matendo ya Mitume 10:46. Matendo ya Mitume 10:46. Arobaini na hivi, waliotahiriwa walioamini wakashangaa wote waliokuja pamoja na mataifa, nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana wamejuaje? Kwa maana walisikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Okay. Kwenye kunena kwa lugha kuna kumagnify Mungu, kuna kuelezea matendo makuu ya Mungu. Kwa kunena kwa lugha ni jambo heavy, sema heavy. Heavy kwa Mkristo. Ndio maana unasema hivi, the best response a Christians have in his life is tongues. Ndio kusema niandika hivi, we are tongue people. Sisi ni watu wa nini? Wa ndimi, kunena kwa lugha. Ukristo wako unatakiwa ujae sehemu kubwa ndimi, kunena kwa lugha. Unaomba kwa lugha, unaimba kwa lugha, unaanza response ya siku kwa lugha, katikati ya siku kwa lugha, mchana kwa lugha, usiku kwa lugha, ukiamka kuomba asubuhi kwa lugha. Kwa nini? Unajijenga, unajiimarisha juu ya imani yako. Angalia yote yako ndani. Unajijenga juu ya imani yako. Wafilipi ngapi? Filemoni 1 hiyo. Unajiimarisha juu ya imani yako. Unajijenga. Wakorintho wa kwanza 14. Wakorintho wa kwanza 14 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili pale. Unajijenga. Unajijenga. Kwenye hili tukio moja Mungu amecomprise maisha yote ya muamini kunena. Haleluya. Haleluya. Umeona inafanya kazi eh? Haleluya. Ndio maana tukiambia watu ombeni kwa lugha, fungua kinywa chako sema kwa lugha. Anasema hawa watu wananena sana. Ndio kwanza tunaanza. Kuna kambi tutazipiga za ndimi siku 3 mfululizo, ndimi tu. Kakimbia. Kwa nini? Tunajua impact yake jamani. Haleluya. Tunayo backup ya maandiko kabisa ya kwamba hii ndio namna bora ya kiumbe kipya kunena. Kuface mambo yake yote. Una uchungu, unafanya nini? Unalia. Unafanya nini? Unajaa roho. Unajaje roho? Ya kwanza unaanza kwa nini? Kunena kwa lugha. Actually kuna derivatives zingine kama nini? Kuimba, kurukaruka, kufurahi. Kufurahi sio tabasamu. Kushangilia. Kwa kujaa roho ni pana, lakini kunena kwa lugha ni significance. Ni namna ya kwanza ya kuona kwamba mtu huyu yuko katika jambo la kiroho. Nasikia kunena kwa lugha. Oh, we can spend hours and hours. Jifunze peke yako, masaa 3 unapiga ndimi. Jifunze. Weka ratiba nyingine tu, unaamka saa 11, unapiga mpaka saa 12 mfululizo. Tongues. Haleluya. Kwa nini? Anenaye kwa lugha ana. Nimekuambia ni ukweli kabisa. Ni ukweli kabisa. Hata wewe mwenyewe ukianza tu kunena kwa lugha lisaa limoja kila siku, angalia boldness utakayo saa. Angalia namna utakavyowafikia wengine kwa nguvu. Cheki mtu yeyote ambaye ana bidii katika wanafunzi na uinjilisti. Nenda kacheki bidii yake ya kuomba katika roho. Kwa nini? Pale ndio powerhouse. Sema powerhouse. Powerhouse. Hallelujah. Hiyo ndio powerhouse. Sema powerhouse. Uko tayari kuomba kwa dakika chache hapa? Simama. Sawa kwa miguu yako.